Sawa, Wilson Oruma, tunamzungumza Fred Kouablan ambaye ukiangalia takwimu zake unaweza ukasema kwamba anastahili kuendelea kubaki ndani ya Simba.
Naam. Yeah.
Lakini ukienda mbali zaidi utasema takwimu peke yake zinatosha kwa mchezaji huyu kuendelea kusalia ndani ya Simba?
Yeah.
Hapo ndio swali linakuja. Fred Michael, mbali na takwimu kuna vitu vya ziada ambavyo anavyo ambavyo vinafanya aendelee kubakia ndani ya Simba?
Ya, nafikiri hii inaweza kuwa ni conclusion rahisi as to why Simba wameamua kuachana na Fred Michael Kouablan funga funga. Wanasema kwenye football tuno takwimu ni muhimu sana.
Ndio.
Takwimu ni muhimu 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 sana, lakini sometimes takwimu hazisemi kila kitu kuhusiana na mchezo, hazisemi kila kitu kuhusiana na mchezaji. Kuna kitu wanakiita eye test, si ndio? Au niseme observation ya jicho lako wewe unavyoona mchezo au unavyomuona mchezaji. Unajua unaweza ukaenda ukakutana na takwimu mchezaji labda kwa msimu amefunga bao 30 labda, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Hizo ni takwimu ambazo umekutana nazo tu, lakini kwenye namna ambavyo timu yako inacheza, si ndio? Unahitaji kitu gani? Unahitaji hizo bao 30 peke yake, si ndio? Au kuna kitu kingine cha ziada ambacho unahitaji kwa huyo mshambuliaji ili malengo yako ya timu yako, kwa sababu lazima tuwe kweli, kila kocha duniani ana namna yake ambavyo anataka kushinda mechi ya mpira wa miguu. Kocha wote duniani hawafanani, si umeelewa? Kwa hiyo kama Simba wamefikia kuachana na Fred Michael Kouablan ambaye ukiangalia msimu kama ni issue ya takwimu, maana bado Fred angeendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Simba. Tunazungumza striker ambaye kwenye mechi 16 wakati akiwa Green Eagles amefunga bao 14. Mechi 16 bao 14. Takwimu za NBC Premier League tangu ametua ni bao 6. So unakuja kugundua kwamba sio issue ya takwimu hizi peke yake.
Ya takwimu.
Mwalimu kuna kitu kingine ambacho anakihitaji kutoka kwa mshambuliaji wake. Labda Fred Michael Kouablan ni tunasema a traditional number 9. Si ndio? Yaani mshambuliaji ambaye ubora wake unapatikana akiwa ndani ya box. Si ndio? Lakini mwalimu timu yake anataka ichezeje? Timu yake anataka mshambuliaji ambaye anaweza akacontribute, ambaye uchezaji wake unaweza ukawafanya watu wengine ambao wanacheza nao kwenye idara ya kushambulia wawe bora, si ndio?
Ndio.
Anahitaji mshambuliaji wa hivyo, na ndio maana labda akaenda kwa Ateba, kwa sababu
Ateba.
Ateba.
Ateba hafungi goli nyingi, lakini why ana assist nyingi? Maanake ni kwamba ni aina ya mshambuliaji ambaye anaweza kuwafanya wengine kwenye idara ya ushambuliaji wacheze vizuri. Ni kwa mfano nao tunazungumza kuhusiana na issue ya Jean Charles Ahoua, kwamba Charles Ahoua sio Chama Clatous, si ndio? Yani watu wengi wanahitaji a playmaker kama Chama Clatous, lakini
Au zaidi ya Chama.
whatever.
Yote.
Lakini je, mwalimu anahitaji playmaker kama Chama Clatous? Inawezekana kwa aina au staili ya uchezaji ya mwalimu Fadlu Davids, yeye anakuambiaje? The best playmaker kwangu ni hii pressing ambayo tunaifanya. Nahitaji namba 10 ambaye atakava kilomita nyingi, atanisaidia kuwin mipira muhimu.
Sawa.
Na kwa mantiki hiyo atakuwa nje ya dimba kwa muda wa wiki moja, lakini wengine wote waliosalia wako sawasawa, wanaendelea na majukumu yao.
Haya, hilo ni kuhusiana na Ateba. Lakini pia kuna magolikipa takriban sita, wanafika sita eh? Simba
Wanakaribiana na Chelsea. Chelsea wanao 8, Simba wanao 6.
ni sita eh? Sasa Ayub Lakred vipi?
Kuna tatizo.
Eh? Ndio watu wanataka kujua kama kuna mtu anaweza kapungua au vipi. Kwa hiyo la Ayub Lakred jina lake lipo au limeshangolewa?
Hilo naachelea kuthibitisha moja kwa moja. Nachofahamu Ayub Lakred ana majeraha na atakuwa nje kwa muda mrefu kidogo. Sasa kama jina lake limetolewa, manake ni mpaka nipate uthibitisho kutoka kwa meneja wa TMA.
Haya, hilo la Ayub Lakred amechelea kulithibitisha. Kwa hiyo kama kuna lolote nadhani tutakuja kufahamu huko mbele.
Kulithibitisha.
Lakini lisemwalo lipo
Sio 12, sio 12 lakini.
wa 12.
Kwani kuna idadi imezidi akitoka Koublan.
Idadi ya wachezaji wa kigeni?
Sasa kama mtu ana majeraha atakaa hivyo tu bila.
Wachezaji wa kigeni? Hapana, iko sawa. Kwa sababu Onana alishaondoka.
Kwa sababu Onana alishaondoka.
Koublan
Ameondoka.
unaona?
Kwa maana yake 12 wanakuwa wametimia.
Yeah. Na nadhani Simba pia walifanya hivyo kwa sababu ya issue ya bado hawakuwa na uhakika na issue ya Aishi. Sio? Iko tu inaonekana iko forced na nini, Aishi kuwepo, kuendelea kuwepo na nini. Lakini hivi kiukweli kwenye akili za haraka haraka, do you believe Aishi anaweza kwenye kipindi cha karibuni atapata nafasi ya kucheza? Tuseme kweli, tujaribu kujiuliza.
Mtu mmoja alisikika alisema kama Kibu kacheza wai
Kwa yalio inawezekana Kibu kacheza of course. Sasa lakini ni scenario mbili tofauti, sio? Scenario ya mdogo wangu Aishi iko kwenye siasa nadhani zaidi.
kivipi maestro?
Kisiasa.
Yaani siasa zikoje kwa Aishi?
Mzee afungue code.
Fungua kodi hiyo tuione.
Unajua shida yake
Shida yake nani sasa?
ni yuko direct sana. Ndio shida yake yani. Anataka kila kitu kifunguke yani.
Si ndio anataka wafungulie code.
Of course, kwani siasa zilikuwaje? Lawama kwa Aishi since amefungwa huyu sijui hivi, na Aishi hakuwa pia vizuri na mashabiki wakati huo, sio? Bado mwenyewe alitaka kuondoka. So kuna mazingira ya kawaida bado sidhani kama Simba angeweza kufanya hilo la kumuondoa Ayub Lakred kwenye nafasi. And that's why wakapata nafasi na uweza kuona ameondoka nani Freddy Koublan kwa sababu hiyo. Kama ingekuwa ni kuondoka kati ya magolikipa waliopo kwa sababu akijua Aishi yupo, ina maana Ayubu angeweza kuwa ni mmoja kati ya magolikipa wameondoka kwa sababu yeye hapata injury. Sio? Lakini kilichopo ni kwamba huna uhakika, na bado pia kilionekana kwamba bado uhakika wa kuwa na magolikipa labda wazawa kwamba watafanya kazi ambayo imefanywa na hao. Huyo alokuja golikipa wa timu ya taifa ya Guinea. Ayubu Lakred alichokifanya msimu uliopita wote tunaona. Sio, umeelewa? Leo kama Ayubu anapona anakuwa yuko sawa, ina maana kuna ushindano wa magolikipa wawili. Umeelewa? Of course hawa magolikipa wa ndani wazawa bado ni magolikipa wazuri sana. Mimi I believe in nani Hussein Abel. Lakini je, imani?
Alisalimu mwamini.
Of course wote, kwa sababu Ali anadaka sasa hivi kwenye kosi ya timu ya taifa.
Sasa umemtaja mmoja.
Mimi nazungumzia yule ambaye ungeweza kusema kwamba baba ingewezekana asiaminiwe kwa sababu Ali kashacheza mechi kubwa zote. Lakini je, wao wako na believe kwamba magolikipa hao wazawa watafanya kazi hivyo?
Kaaminika.
That's why wakati magolikipa hao kigeni na wote wapo. Kwa nini unasema namnunua huyo goalkeeper kutoka Guinea huyo Kamara, lakini bado unajua niko na Ayubu. Lakini Ayubu nani ukiacha Ayubu Aishi is there. Unasema huyu bado ni kwetu. Kwa hiyo kuna contradiction kidogo.
Unajua
Ni lazima uwe kidogo makini kuweza kuelewa yani muktadha mzima wa why Aishi na baki, why katoka Koublan, kwa nini Ayubu aendelee kubaki kwenye timu.
Abisa unasema?
kulikuwa kuna taarifa za awali kwamba majeraha ya Ayub Lakred yangemfanya akae nje zaidi ya miezi miwili, lakini kwa taarifa ilivyo ni zaidi ya miezi mitatu. Kwa hiyo issue ikaja, huyu mchezaji atakuwa sehemu kubwa ya mzunguko wa kwanza ya msimu wa michezo yote, alafu ni wa kimataifa, na golini wamemrudisha Aishi na tayari wana Kamara, tayari wana Hussein Abel, wana Ali Salim. Kwa ufupi ilionekana hawana shida ya golikipa. Kwa hiyo idadi hii ilipelekea kuwa na minong'ono kwamba wapo viongozi ambao waliona kuna haja ya kupunguza mtu, wakataka kutumia hili gap la Ayubu kuumia. Sasa kumuuliza Ahmed Ally vile ilikuwa kuclarify kwamba wanaamua kweli kumwacha kwa sababu ya kukosekana muda mrefu, na kumwacha kuna scenario mbili mkongwe: kumwacha kabisa, kusitisha mkataba, au kumuondoa kwenye orodha ya wachezaji ambao watawatumia kwenye mashindano yote.
Ndio.
Kwa hiyo jibu likaja ni kwamba kwa sasa yeye taarifa haijafika kwenye dawati lake kwa sababu kuwa kuna huo mvutano. Kwa hiyo it is stands kwamba amebaki vile vile na mkataba na Simba, amebaki kwenye majina ya michuano. Kwa hiyo it means akipona wanaweza wakamtumia.
Ayubu is there. Yani take it from me, Ayubu is there.
Yeah, is there, amethibitisha.
He is there, yani kwenye mazingira ya kawaida.
Okay.
And that's why Koublan is out.
Sawa.
Sawa.
Yes.
Sawa. Basi hayo ya wachezaji wa Simba tumemaliza namna hiyo.